Ni moja, kukutia moyo na kukatisha tamaa. Na kukatisha tamaa kwamba hakuna mwanandoa aliyewahi kumpata yule aliyekuwa kwenye akili. Wote tumepata viumbe vipya kabisa. Ndio maana tunafundishana haya ili hicho kiumbe usije ukakikimbia. Hicho ni kiumbe kipya. Yule uliumba wewe, huyu unaishi naye aliumbwa na nani? Amen. Kwa hiyo siku moja nilifundisha masomo haya, mama mmoja alikuwa amekusanya nguo na kila kitu, anataka kudivorce. Sasa alipokutana na hii seminar akasema, ah, kumbe. Akarudisha begi. Akasema maisha yaendelee, niendelee kupambana na kiumbe hiki. Kwa sababu mitazamo ya watu wanapoingia kwenye ndoa iko wrong. Haiko sawa, kwa sababu watu hawajui kwamba unapoingia kwenye ndoa maana yake wewe unapewa jina, unaitwa problem solver. Lakini mkiingia watu kwenye ndoa, badala ya kuwa problem solver anakuwa problem creator. Yaani anakuwa mtengeneza matatizo kuliko kuwa msovu nini? Kwa sababu ngoja niwaambie, yani unapoingia kwenye ndoa, kwenye akili yako ujue umeingia kwenye wito. Tunaelewa wito, ile calling, kwamba umeingia kwenye wito wa kwenda kutatua matatizo ya mtu. Sasa sisi tunaingia vice versa. Tunaingia kwenye ndoa ili huyo mwanandoa akatatue matatizo yako. Sasa huo mtazamo ulio kinyume ndio unaotutesa. Ndio maana angalia kijana ambaye hajaoa atakwambia, yani nikipata mke ata, yani atatatua matatizo yake. Ata. Hasemi nikioa nita. Ni mke ata. Wakati mke wako na yeye alikuwa naomba usiku na mchana apate mume ambaye ata. Kwa hiyo akina ata wanakutana kwa stage. Ndio maana wafuatilie watu wote wanao divorce. Bishop, jamani namtumia huyu ndio bishop sasa na mabishop wengine. Sasa ni bishop wa mabishop. Kwa hiyo nitamtolea mfano mpaka choki. Ndio maana bishop, umewahi kuiona divorce yoyote ambayo mtu anaye divorce anaandika kwamba mke wangu na mdivorce na